Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na tunaelekea huko nchini Iran ambapo taifa hilo linasema kwamba mpango wa uzalishaji wa silaha za kinyuklia pamoja na mpango wa nyuklia kwa ujumla nchini Iran utaendelea kusonga mbele bila kujali siasa za Marekani, anasema mkuu wa shirika hilo la nishati la atomiki la taifa hilo. Mohamed Eslami alikiri katika kikao cha baraza la mawaziri siku ya Jumatano kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iko imara katika ahadi yake ya kuendeleza sekta yake ya nyuklia bila kujali mabadiliko yoyote ya uongozi nchini Marekani. Mkuu wa shirika la nishati la atomiki la Iran amekariri kuwa shughuli za nyuklia za Iran ni za amani kabisa na zinafuata sheria za kimataifa na kwamba nchi hiyo bado ina dhamira ya dhati ya kuendeleza uwezo wake wa nyuklia kwa ajili ya kuboresha raia wake. Hata hivyo, Iran wakati fulani iliwekewa vikwazo juu ya uzalishaji wa silaha za nyuklia, lakini pia uendelezaji wa visima vingi vya nyuklia ambavyo mataifa mbalimbali ya magharibi yaliwekea vikwazo. Hata hivyo, aliamini kwamba inazalisha nyuklia hasa silaha, na wanasema kwamba silaha hizi ambazo kwa namna moja ama nyingine mataifa mengi yanatamani zisitishwe kabisa, lakini Iran imeendelea kutengeneza mifumo ya nyuklia ya taifa hilo. Eslami aliendelea kusema kuwa Iran imefikia kiwango cha kujitosheleza katika sekta ya nyuklia, hasa katika uzalishaji wa teknolojia ya leza na bidhaa muhimu zinazotumia matumizi mengi. Mkuu wa shirika la nishati la atomiki la Iran aliangazia mafanikio ya hivi karibuni, akibainisha kuwa kuanzishwa kwa njia ya kuzalisha leza za nyuzinyuzi ambayo sasa inafanya kazi. Anataja kuanzishwa kwa njia ya uzalishaji kwa ajili ya kukata leza ya metali. Eslami pia alidokeza kwamba mwaka uliopita Iran iliunga mkono uundaji na utekelezaji wa laini ya Luhelem ya kina ya leza kwa matumizi ya chuma ya viwandani, na sasa imeanzisha mfumo ulioundwa wa kukata kwa usahihi hasa kwa vifaa vigumu. Kujiondoa kwa Marekani katika mpango kamili wa pamoja wa utekelezaji JCPOA mwaka 2018 kumefuatiwa na maendeleo makubwa katika mpango wa amani wa nyuklia wa Iran. Makubaliano hayo yaliyotiwa saini mwaka 2015 yalipunguza shughuli za nyuklia za Iran na maendeleo yake badala ya kusitishwa kwa vikwazo vya Magharibi. Iran ilisubiri miaka 2 ya vikwazo vilivyorejeshwa kabla ya kuanza kurudisha nyuma ahadi zake za JCPOA mnamo mwaka 2020. Wakati vifaa vya nyuklia vya Iran vinafanyiwa kazi na ukaguzi mkali wa kimataifa, wakati viongozi wa Iran wametangaza mara kwa mara kwamba hawana mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia, wito wa umma wa kumiliki silaha za nyuklia umekuwa ukiongezeka ndani ya Iran, huku watu wakihofia kwamba ghasia zisizozuilika za Israel zinaweza kuenea hadi Iran. Wakati Israel inakadiriwa kuwa na angalau ya vichwa 200 vya nyuklia, mpango wake wa nyuklia bado umegubikwa na usiri, haujawahi kuchunguzwa na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA, licha ya vitisho vingi kutoka kwa wanasiasa wa Israel kutumia silaha hizo dhidi ya Waislamu. Hata hivyo, inatajwa kwamba Israel imezalisha silaha nyingi za kinyuklia, silaha ambazo Umoja wa lakini pia shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA bado haijachunguza. Inatajwa Iran kwamba ni miongoni mwa mataifa makubwa ambayo yanamiliki silaha za kinyuklia, na hata baadhi ya viongozi wao waliwahi kueleza kwamba Iran ni moja kati ya mataifa makubwa ulimwenguni ambayo yanapaswa kufahamika kwamba yanazalisha silaha za kinyuklia. Wakati huu mzozo mkubwa uliopo ni baina ya Iran pamoja na Israel, ambapo wengi wanawaza pengine Iran inajiaminisha kwa sababu ya uwepo wa silaha hizo za kinyuklia. Ikumbukwe Israel ni moja kati ya mataifa ulimwenguni yenye umiliki wa silaha hizo, na hivyo wakati huu pengine vita hivyo huenda visiende mbali zaidi kutokana na kila mmoja kumiliki silaha hizo za kinyuklia ambazo wengi wanafikiri huenda zisitumike na mataifa makubwa yakaweza kushinikiza juu ya kutotumika kwa silaha hizo. Mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.